Licha ya Uncle Shamte ama shemeji wa taifa, babu pia wa taifa, baba yake na Diamond Platnumz, sasa hivi kusababisha furaha kwa mama yake na Diamond Platnumz anajulikana kama Bi Sandra. E bwana, kuna kubwa ambalo amelifanya limewafanya watu wengi sana kujiuliza maswali. E bwana, cha msingi ni kusubscribe kwenye chaneli yako pendwa ya Gospel Unlocked, kwa sababu hiyo ndio itakupa ama itakuwa tiketi yako wewe ya kufanya upate info zetu mapema kabisa kabla hata ya mtu mwingine kuziona na wewe kujithibitishia kuwa moja kwa moja mwanafamilia wa Gospel Unlocked. Au vipi bwana? Nafahamu tuna wanafamilia wengi sana na wanaenjoy kwa haya machache ambayo sisi tunawafikishia kwao, au vipi bwana? Sasa Uncle Shamte alichokifanya nafikiri watu wengi walikuwa hawajategemea kabisa kama inawezekana wakakiona siku za hivi karibuni ama itakuwa ngumu kukiona. Unakumbuka issue ya mtu mzima Msizwa ambaye aliachana na Esma Platnumz ambaye alizaa ama ana watoto ambao amewapata kutoka kwa Petit Mane ambaye ni ex boyfriend wake, lakini pia kukawa na maneno mengi ya dharau ambayo yalisema kwamba Diamond Platnumz alimtupia jamaa kwenye harusi pale ambapo alisema kwamba hakutamani kuona mwanae nani dada yake anaolewa na mwanaume ambaye hana uwezo wa kumtunza. Sasa watu wakahisi kama amemdiss Petit Mane na wakahisi kwamba inawezekana Petit Mane asiwe kabisa na urafiki ama ukaribu tena na familia ya Diamond Platnumz kwa sababu alionyesha kama dharau fulani hivi. Licha ya kwamba baadaye pia Petit Mane pia alifunguka kwamba hana matatizo yoyote na familia ya Diamond Platnumz, na yale ni maneno ambayo ni kawaida kuongelewa harusini. Hakuna mwanaume ambaye anatamani kuona dada yake anaishi maisha ya shida, na akafunguka kwamba yeye hana hayo maisha, kwa hiyo ile kitu haimuumi na ilikuwa haimuhusu kabisa kwa Diamond Platnumz kuongea vile, anaamini ni maneno mazuri tu. Sasa baada ya ile harusi kuvunjika, pia utakumbuka ikaonyeshwa kwamba mtu mzima ama dada yetu Esma Platnumz amerudiana na Petit Mane, japokuwa alikuwa hajatoweka wazi. Unakumbuka pia ile zawadi ambayo aliletewa kwenye birthday yake na ikasadikika kwamba ni Petit Mane ndo ameileta pale. Esma akajifanya kama kukunja ama kukaza kwamba hataki na hajamsamehe, sijui walikuwa na matatizo gani, lakini watu wa karibu ambao wanafahamu ukweli walitusanua sisi kama Gospel Unlocked kwamba pale mapenzi yamesharudi toka zamani sana, zile zilikuwa ni kama kuzuga fulani hivi kubwa kuliko ambalo amelifanya Uncle Shamte, shemeji wa taifa sasa hivi au Baba Kijacho, ni kuonekana akiwa ndani ya gari yake na mtu mzima Petit Mane ambaye ni mkwe wake sasa kwa sasa hivi. Sasa swali ni kwamba huwa nini kinatokea ambapo unamuona mwanaume ambaye amezaa ama ana mahusiano na mtoto wa mtu? Yani nazungumzia kitendo cha kuonekana upo na mkwe wako, huwaga inakuwa inamaanisha nini? Yani Petit Mane ameonekana akiwa na mkwe wake ambaye ni Uncle Shamte, Sasa kama yuko na mkwe wake ina maana anakubalika kwenye familia licha ya ukaribu ambao walikuwa nao toka zamani Petit Mane pamoja na familia ya Diamond Platnumz, lakini hii imeonyesha wazi kwamba hawa watu wana ukaribu fulani hivi toka zamani, na sasa hivi inathibitishwa kabisa kwa sababu tayari Petit Mane anaonekana yuko ndani ya gari na mkwe, na safari yao haijaeleweka ilikuwa inaenda wapi, na ndani ya gari walikuwa wana enjoy na mziki mzuri kutoka kwa Mbosso Khan wa ni ngoma fulani ya mapenzi nzuri ambayo walikuwa wanaimba pale. Sasa Petit Mane anacheka sana pale ndani. Sasa kikubwa ama watu wengi wanajiuliza kwa nini wasiweke wazi tu kwamba Petit Mane ndo mkwe rasmi sasa hivi ambaye ataishi na Esma, kwa sababu ni watu ambao wanajuana muda mrefu na nini, lakini kumekuwa na milolongo mingi ya kuzungushana hapa na pale. Na unafahamu pia watoto wa Esma pia huwa wanaishi sana pale kwa Bi Sandra, kwa mama yake na Diamond Platnumz, na Petit Mane pia huwa anaenda kuwatizama, lakini time hii umekuwa ni ule ukaribu zaidi ya urafiki. Bwana, hizi moment za kukaa kwenye magari wanaimba nyimbo za mapenzi wanafurahi. Basi mimi nadhani kilichobaki inawezekana kuku ameliwa, labda manyoya tu ndo hatujapata bahati ya kuyaona, lakini kila kitu kiko wazi sasa hivi. Bwana Msizwa popote ambapo yupo, sidhani kama atakuwa na lake ama kuna jipya ambalo linaendelea. Kulikuwa na drama nyingi zilipita hapo nyuma zikihusu penzi lake yeye na bidada Esma, lakini kukawa na vitu vingi sana ambavyo walifunguka, akiwepo Msizwa pia ambaye alifunguka, lakini pia Esma mwenyewe alifunguka ya kwake. Bana, ni hayo tu kwa leo. Kesho ni siku pia, and usiache kuwa karibu na chaneli yako pendwa kama ambavyo unafahamu.